Hapa sasa ni sehemu ya mapokezi. Kiingia hapa ni sehemu ya mapokezi, ndio nashuka chini sasa kwenda huko sehemu ya maziko. Wengi tu sio utaona kuna eneo kubwa.
Watu zaidi ya wangapi wanaweza wakaingia huko chini?
Siwezi kuhisia, lakini watu wengi wanaweza kuingia.
30.
Inawezekana.
Huko alisema anaweka picha, kutakuwa watu wa vyakula huko wanakula kabla hawajashuka.
Ah, kumbe unaona.
Huku tuko chini sehemu ya mazishi, ya maziko. Kaburi zitakuwa maeneo haya. Kwa hiyo huku ni chini sasa, tuko kwa juu, sasa tuko chini. Kwa hiyo kaburi zitakuwa huko chini. Sasa kama mnavyoona mambo kama haya yamefanyika, sio mambo ya mchezo, haya ni mambo makubwa. Nadhani walikuja watu wa BBC hapa wakasema duniani ndio kaburi la kwanza kubwa. Wanasema haijawahi tokea. Na mimi mwenyewe nasema haijawahi tokea, na sijawahi ona na sehemu nyingine. Ndio naona hapa. Ni mambo makubwa. Kwa kweli ikishafanywa finishing na tumepiga tiles hapa, yani maana kwa mtakuwa safi kuliko nyumba ya kuishi. Na nataka nitengeneze namna hiyo. Na kaburi nitaziplani mwenyewe. Nitazitengeneza zitakuwa standard sana. Unaona? Kwa hiyo utaweza kusikia ukibonya button hapo inafunguka na naona kwenye kioo, ukitaka nione live moja kwa moja unapiga tena button hapo inafunga na kioo unaniona moja kwa moja. Lakini unapotaka kushuka huku tu unalipa pale. Ukipiga button hapo ufungue uone maiti yangu, unalipa gharama nyingine. Ukitaka kupiga button hapo ifunguke na kioo unione mwenyewe live moja kwa moja bila kutazama kwenye kioo, gharama nyingine. Unaona mambo hayo? Ukitaka kuingia kunafikiri kwa sababu kila kitu kina wakati. Lakini hesabu yangu ni kwa nafikiri unapotaka kuja kuingia kuangalia kwa lazima utalipa shilingi 60,000. Ukija ukipiga button ufunguo unikute kwenye kaburi langu sasa unalipa shilingi 40,000. Ukitaka upige button ufungue tena utoe na kioo unione moja kwa moja unalipa shilingi 80,000. Unaona? Kwa sababu mimi ni mjasiriamali mtafutaji, siwezi kukubali mwili wangu ukafikiriwa au ukaugeuza geuza tu bila kulipia. Haiwezekani. Mimi najua. Kwa lazima hapa iwe ni sehemu ya makumbusho na pia iwe ni sehemu ya kivutio cha biashara. Kama unavyokwenda Ngorongoro, wapi? Hapa tuliposimama sasa ni eneo la ambako nitazikwa mimi, nitawekwa mimi na mke wangu mkubwa. Hiki ni chumba kingine sasa. Kwa hiyo humu ndani tutatengeneza tiles, tutabandika tiles vizuri ambazo ziko standard. Na makaburi yatakuwa vizuri. Na mashine zile za kufungua makaburi yale na kufunga zitafungwa huko. Zitafungwa kwenye kinaniki hapa. Hapa ni eneo la kaburi za wake zangu wawili. Halafu tutakwenda tena mbele huko ndo kutakuwa sehemu ya kaburi ya watu wawili, mimi na mke wangu mkubwa. Hawa wadogo naweka pembeni, mimi lazima nilale na mke wangu mkubwa na kwa jirani pale tulioanza naye maisha.
Okay. Ambaye sasa una watoto wangapi naye?
Watano.
Mke mkubwa. Na hawa wake wawili wadogo?
Hao kwa wawili, wake wawili wadogo, mdogo nimezaa naye watoto wawili tu. Anayefuata watoto wanne. Hawa watoto wengine mama yao alifariki. Hayo ni majengo sasa ya mawodi sasa. Huu ni mji, ni kama kijiji hivi. Eneo ni kubwa, eka 8 majengo yameungana, eka 8. Unaona, hakuna mtaalamu wa tiba asilia anaweza kawa na mji mkubwa kama huu. Kila mmoja aliyefika hapa alishangaa. Ni eka 8 mji huu. Haya magodauni ni special kwa ajili ya yana madawa haya. Ili godown ni kubwa sana na madawa, na kuna godown lingine katikati hapo ambalo lina mashine za kusaga dawa.
Kwa hiyo nakaribisheni hata wagonjwa